Tuko na Mama Subira Mitimingi na leo ametuletea mchango wa Namthamini pedi hapa kama ambavyo aliahidi kuleta, lakini amekuja pia kuwakilisha WCC ambao tutaongea nao pia, lakini yeye kama mama mchungaji Subira Mitimingi, asante sana sana kwanza kwa mchango wako. Tulishaongea, lakini nataka uwaambie Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, mchango huu najua hujatoka kwako peke yako, pamoja na kwa waumini pia. Mchango huu ulikuwa una ulazima gani kwako kusema kwamba ni lazima niende kuwachangia wasichana wa Kitanzania ambao wanapata tabu siku zao za hedhi?
Okay. Asante sana ndugu Mtanzania ambaye unaweza kunisikia au kuniona popote pale ulipo. Nimeona uthamani mkubwa wa kumthamini huyu binti ambaye kwanza yuko katika mazingira magumu, kwanza hana uwezo. Mimi kama mama ni mama wa wote, ni mama wa Tanzania wote. Mtoto yeyote yule ni mtoto wangu. Kwa hiyo ninamthamini ya kwamba huyu mtoto angekuwa na mama kama mimi angetamani awe vizuri, angetamani asitiliwe vizuri, lakini sasa anapokosa mahitaji muhimu kama haya, kwangu mimi mama kwanza napata aibu. Mtoto anavofika mahali hali inakuwa sio nzuri, lakini pia anapata maumivu. Mtoto yule alitamani naye ahudumiwe vizuri kama wengine, ajione kama yuko salama kama wanawake wengine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumthamini mtoto huyu. Binti ukimthamini anajengeka vizuri kisaikolojia, kwa sababu atakuwa na atasoma vizuri, kwa sababu atasoma akijiamini ya kwamba wako watu wa Tanzania wanaoniamini, wanaonipenda, wako East Africa wanaonipenda na kuniletea vitu kama hivi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninakukaribisha uje uweze kutoa sadaka. Alafu by the way, kutoa sadaka, nataka nikwambie, kutoa sadaka ni unamsababisha Mungu akufungulie tena milango, kwa sababu kila unapotoa unamwambia Bwana nipe tena. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba kutoa nitabarikiwa. Kwa hiyo ninatoa, sijui inaenda kwa mtoto gani, lakini najua ili mradi inaenda kwa muhitaji. Mimi hiyo kwangu ni business, nafanya biashara na Mungu. Ninapomgusa Mungu naye atagusa mahitaji yangu. By the way, mimi ni mjane mwenye watoto kadhaa. Hivi mfano mimi ningekuwa sipo, Mitimingi naye hayupo, watoto wangu wangetunzwa na nani? Kwa hiyo ninafanya hivi, Bwana atafanya kwa wangu kwa baadaye. Kama ilivyo sasa, Mitimingi hayupo, lakini watoto they are doing good. Wako watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kuweza kuwabariki watoto hao. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumthamini huyu mwanamke ili aweze kukua na kujiamini na pia aweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu tusipofanya sasa ataenda dukani kwa Athmani, atadanganywa, akishadanganywa atapewa mimba ya utotoni ambayo hata hakutegemea, kumbe alitaka tu kujistiri. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuja sisi kama wazazi kuja kuwatunza na kuwasaidia hawa mabinti, baadaye anaenda kuwa mke mwema ambaye atajua na kuitunza familia. By the way, ya kwamba mwanamke ukimsaidia siku zote, mwanamke umesaidia jamii. Huyu baadaye anaenda kuwa mama, baadaye anaenda kuwa utashangaa anazaa na marais wajao wa baadaye, anazaa mchungaji, anazaa manager, watu wa kila aina, atazaa watangazaji kama nyie hapa ambao mnanihoji mahali hapa.
Mchungaji.
Kwa hiyo ni kuna umuhimu sana wa kumsaidia huyu mtoto ambaye hana msaada, anahitaji msaada, kwa sababu inabidi tumthamini, kwa sababu mimi na mimi ni mama, nimthamini, ni mtoto wa mwenzangu, mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu. Na hii ndiyo jadi yetu kama Watanzania. Zamani ilikuwa mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa hiyo hata sasa tukifanya hivyo, naamini ya kwamba tutakuwa tumetengeneza kizazi ambacho kwanza, kizazi ambacho kitakuwa na imani kubwa, lakini kitakuwa na upendo na mshikamano katika taifa letu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina, asante sana Mama Subira Mitimingi.
Kwa majina naitwa Mary K Ndege, ni mshirika wa WCC na pia ni mzee wa kanisa pale WCC. Ninafanya kazi bega kwa bega na mchungaji au Bishop Subira Mitimingi. Na kama mshirika au kama mzee wa kanisa tumeguswa sana na jambo hili la kumthamini mtoto wa kike. Siku zote ukimthamini mtoto wa kike umeithamini jamii. Siku zote ukizungumzia mtoto wa kike unazungumzia rais wa kesho. Kama ilivyo leo Tanzania, tunajivunia sisi wanawake kuwa kwamba rais wa kwanza wa East Africa ametokea Tanzania. Kwa kama Tanzania tunatembea vifua mbele, we are very proud. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumsaidia mtoto wa kike, tukijua ya kwamba kesho anaweza akawa ni rais wetu tena.
Kwa hiyo sisi kama washirika na sisi kama wana WCC, upendo ndio pumzi yetu. Kwa hiyo sisi hapa tupo kusambaza upendo, ya kwamba huu upendo uwafikie pia na mabinti wa kike ambao wanateseka, ambao hawajui jinsi wajistiri vipi. Sisi tumekuja kusema kwamba tunawapenda na upendo siku zote ni kutoa. Na ndio kwa maana tuko hapa kama WCC ili tuweze kuexpress our love to the society ambao iko mbali. Pia tuweze kuexpress our love kwenu nyie ambao you feel like you are neglected. Hamjawa neglected. Tunataka tuambie kwamba tunawapenda na tunawapenda watoto wa kike kwa kuwafikishia sanitary towels, kuhakikisha kwamba mnajisikia mko free, mwende shule salama, mkienda kwenye michezo muwe salama, kwa sababu WCC inawapenda. Na kama mnavyojua, Peter Mitimingi alikuwa ni askofu wa vijana, alikuwa ni mchungaji wa vijana wote wa kike na wa kiume. Kwa tumekuja hapa kuwakilisha pia Peter Mitimingi Foundation ambao ipo kwa ajili ya kuwakumbuka. Kama mnavyojua alikuwa anaenda kuwafikia wale ambao wako neglected. Tunapeleka injili vijijini, sehemu ambazo watu hawataki kwenda. Lakini Peter Mitimingi alikuwa ni is an example. Alikuwa anatangulia mbele kutuonesha kwamba hata wale watu walioko kijijini tunawathamini na wao pia wanahitaji kuishi vizuri, kuishi kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tunataka tumwambie mtoto wa kike ambao popote pale ulipo Tanzania ya kwamba tunakuthamini na tunakupenda, na ndio kwa maana tuko mahali hapa kukusambazia upendo wetu.